Mtazamaji wangu wa hali gani? Ni asubuhi njema ambayo naamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambacho ni kipindi huwa kinatujia kila asubuhi kupitia Undugu TV ili neno la Mungu likaweze kutuinua, likaweze kuendelea na kutufundisha jinsi ambavyo tunafaa kuishi, jinsi ambavyo tunafaa hata na kukaa na wale wengine. Ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambayo utaweza kubarikiwa vilivyo, neno la Mungu litaweza kukuinua kiroho na utaweza kufanya mambo yako kwa siku ya leo ukiwa ushabarikiwa. Basi karibu tukaendelea na kubarikiwa pamoja naye Pastor Stephen Kivuva, ambapo tutaendelea kuwa naye akitubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu mtumishi.
Naam, mpenzi mtazamaji, na kusabai tena asubuhi ya leo nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu anazidi kukurausha, amezidi kukurausha vizuri, anazidi kulinda katika hali zako za ulimwengu. Bwana ni mwema kila wakati na Bwana asifiwe. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo Jumatano, ningependa tuweze kulipokea neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, mstari ni ule wa 3 na mstari ni ule wa 18. Na kabla hatujalipokea neno la Mungu, na tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunaliinua jina lako na tunalikutukuza kwa sababu wewe ni yu Bwana ndani ya maisha yetu. Twakuabudu, twakusifu na twaliinua jina lako kwa sababu jina lako ndilo jina ambalo tunaliitia kila wakati. Na wakati unapolitukuza jina lako unafurahi ukiwa kule mbinguni. Bwana Mfalme, twazidi kukuomba ili ukazidi kutusaidia na neno lako Bwana likaweze kufikia watu wako, na ili tuweze tukaweze kubarikiwa na neno lako, kwa sababu neno lako ndilo liko na matumaini ndani ya maisha yetu. Utuongoze na ututie neema na nguvu zako zikaandamane nasi, na tukiona mwangaza wako ndani ya maisha yetu, Bwana Mfalme, tutakuzidi kushukuru na kusema asante. Utusaidie na utulinde na ukatuongoze kwa mambo yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Naam, mpenzi mtazamaji, kama vile nimetangulia kukuambia ni kwamba no, somo la letu la leo ama somo letu la leo litatoka kwenye kitabu cha Yohana cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ni ile ya 3 mstari ni ule wa 18, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Nitarudia tena. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa asubuhi ya leo tuweze kupokea mada yetu inayosema upendo wa kweli. Ushapenda ama ushapendwa? Na kuna baadhi ya wale ambao wamependwa na ama walipendwa na siku hiyo wanalia. Kuna wale wanazidi kupendwa lakini upendo usio wa kweli, upendo wa hapa juu tu wa kucheka, upendo wa maneno tu. Yaani watu wengi wameshaimbukia katika shida hizi duniani. Ni mtu mmoja tu alitupenda, na upendo ulio wa kweli kabisa, naye si mwingine bali ni Yesu Kristo. Mwanadamu anaweza kupenda siku ya leo na mwanadamu anaweza kuchukia siku ya kesho. Kumbuka, mwanadamu ni yule yule, atakufurahisha siku ya leo, lakini Kesho yake anaweza kukuletea huzuni. Mwanadamu ni yule yule aliyekuita majina ya kusifu, majina ya wasifu, majina ya kukutia moyo, majina ambayo hata wewe ukiyaitwa unafurahi. Lakini mwanadamu ni yule yule anayegeuza yale majina na kukutukana na kukusemeza ama kusema mambo mabaya kukuhusu. Mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe na ujue ya kwamba ulimwengu huu ni kama kigeuka, ni kama yule mnyama tunayemwita lumbwi. Ni mnyama ambaye anageuka geuka. Akiwa kwenye mchanga anakaa kama mchanga, akiwa kwenye matawi anakaa kama matawi. Yote lumbwi. Mpenzi mtazamaji, upendo wa kweli utapatikana kwake Yesu Kristo, yule ambaye alikufa msalabani na akatupenda ule ukweli wa kweli, ule upendo wa kweli. Na ndio sababu neno la Mungu lasema, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa yule mwana wake pekee, ndiposa yule amwamini asipotee. Hivyo basi, yule aliye na upendo wa kweli ni Yesu Kristo. Mwanadamu anaweza kupenda leo, lakini mwanadamu anaweza kuchukiza leo kesho. Usiweke matumaini yako yote kwa mwanadamu. Wakati wote mgeukie Mungu na umwambie Mungu uliyenipenda kwa upendo wa dhati, kwa upendo wa kweli. Mungu, wewe usiyeacha watu wako, wewe usiyeacha wale wakutumainie, kwa sababu hata maandiko yanasema wamtumainie Bwana ni kama mlima wa Sayuni uliozungukwa na milima. Hivyo basi, andiko la Mungu lasisitiza kwetu kwamba kama watoto wa Mungu, kwa sababu Yesu hapa anatufananisha na watoto wake, watoto ambao hawaelewi mambo ya chuki, watoto ambao hawaelewi mambo ya fitina, watoto ambao hawana chuki ama hawana kinyongo. Na hata ukiita mtoto mdogo, utaona tu anakuja, hana lawama, haelewi. Hata kama unampeleka kichinjioni, yeye hajui na haelewi. Mpenzi mtazamaji, nimetangulia kukuuliza swali, ushapendwa ama umeshapendana? Na nikianza kuuliza maswali, utakuta wengi wataniambia nilipendwa sana hata na mume wangu ama mke wangu ama watoto wangu ama rafiki yangu ama mchumba wangu, lakini sijui vitu vilitokea wapi akanichukia, hata leo hatuongei, hatusemezani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ulimwengu ambao hauna huruma na hauna upendo wa kweli. Na ndiposa nasisitiza kukuambia upendo wa kweli wapatikana kwake Mwenyezi Mungu. Usiweke tumaini lako tu kwa mwanadamu na uone ni kwamba utapendwa, na uone ya kwamba kila wakati atakupenda. Atakuchukia kwa sababu atakupenda leo na kesho itakuwa vingine. Ni wangapi tumeshaona hata wameoana kwenye ndoa, walikuwa wanacheka wakati wa harusi, walikuwa wanabebana kwa migongo, walikuwa wanafurahi, walikuwa wanabusiana, lakini wakati huu wameshatengana, wengine wako kwao, wamesharudi kwa mama zao, wengine wameshahama mji wao, mababa wanaishi mjini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile upendo wa kweli haupo katika ulimwengu huu. Naweza hautaweza patikana, lakini tukiwa naye Mwenyezi Mungu, yeye anatupatia ule upendo wa kweli, na ukitembea katika ule upendo wa kweli.
ukaweze kuwa mtoto wake na akutie nguvu na akupende ule upendo wa kweli, hata ulimwengu ukikukataa, hata ulimwengu ukikudhalilisha, kunaye Mungu ambaye atakuita mtoto na hakika atakupenda. Andiko la Mungu lasema tusipende kwa maneno wala kwa ulimi, tupende kwa vitendo. Kuna wale watu ambao wanapenda tu kwa maneno, mnakutana njiani na kwambia nakupenda, lakini ndani yake ina kinyongo na hamaanishi kile ambacho amesema. Amesema tu kwa maneno. Tusaidiane, tufanye, na Mungu atazidi kutubariki na atazidi kutuinua, kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo wa kweli. Bwana akubariki mpenzi mtazamaji, na akulinde na akutie neema na akuwezeshe, ili kwamba kila wakati ukaweze kupenda kwa upendo ulio wa kweli. Naye Mungu akiwa juu mbinguni atafurahishwa na hiyo, na utaweza kuona mkono wake wa kuume ukikushika na ukikuongoza kwa mambo yote. Hivyo basi, Bwana akulinde na tupendane kwa upendo ulio wa kweli. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa kushukuru tunasema asante, kwa sababu wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu. Twaliinua jina lako na twalisifu jina lako, kwa sababu jina lako ndilo jina la kweli. Tupatie kupendana kwa upendo wa kweli, sio upendo wa maneno na ulimi tu, bali matendo yakadhihirishe ndani yetu. Asante Yesu, saidia yule mtazamaji, yule aliye mgonjwa, yule aliye na shida za hapa na pale, naombea kwako ili kwamba ukakutana na mahitaji yao. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Yule aliyetema, Bwana mfalme, namuombea kwako ili Bwana ukamfikie. Yule ambaye alichukiwa na hata akajichukia, namuombea kwako Bwana ukamdhihirishie upendo wako ndani ya maisha yake. Bwana ni asante, Bwana ni asante tena kwa sababu wewe ni Bwana na utazidi kuwa Mungu ndani ya maisha yetu. Tubariki na utuongoze siku ya leo, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Bwana akubariki, Bwana akuongoze na akuneemishe na akutie nguvu. Shalom, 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 shalom.
Dada yangu, ndugu yangu, ni kweli kabisa kuna upendo wa kweli, na huo upendo kabisa huwa tunaupata kwake Mwenyezi Mungu, maana anatujua kama wanawake ama watoto wake. Basi ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa na utakao ukijua ya kwamba kuna ule upendo wa kweli, na huo upendo ni kwamba Mungu aliweza kukupenda zaidi, na hata leo Mungu anakupenda zaidi. Unapoamkia mambo yako na hata unakutembea kufanya kile ambacho utakuwa unafanya, ufanye ukijua ya kwamba upendo wa kweli, upendo wa Mungu Mwenyezi uko juu yako. Na kutakia siku njema, siku ya baraka, siku ya neema, na Mungu akaweze kukutangulia katika kila jambo. Hadi hapo kesho, mimi ni Pastor Lucy Michael nikuambia ya kwamba tupatane hapa hapa. Bye bye.